Kinachoendelea sasa hivi kibongobongo na kimeshika kasi kubwa sana ni tia nia, tia nia ambayo wanafanya baadhi ya watu ambao wanataka ridhaa ya kwenda kuwaongoza wananchi sehemu tofauti tofauti. Tumeshuhudia tasnia ya muziki pia ikipata wawakilishi hao ambao wametia nia kwa ajili ya kutaka uongozi wa kuongoza wananchi kupitia ubunge na viti maalum pia wengine akina mama. Tumemshuhudia Mboni akitaka viti maalum pande za Tanga, lakini tumemshuhudia Mpoki anataka ubunge Kigamboni, MC Pilipili kwao Bahi huko, lakini wengine wengi, Master J, Rombo, na listi ni ndefu sana ya wasanii, nikiwataja wote hapa sitawamaliza, lakini tia nia tia nia ndio imekuwa talk of town sasa hivi kibongobongo, na ukifuatilia vizuri watu wameingia na wasiwasi kwa sababu watiania wamekuwa ni wengi na wanajiuliza kwamba je, wanajua nini ambacho wanataka wananchi kwenda kuongoza au ni tamaa tu za madaraka na vitu vingine kama hivyo. Hao ni maoni kutoka kwa watu huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize ameonekana Chitohori jana na imezua maswali mengi sana. Ameenda kuchukua fomu kwa sababu pia siku za hivi karibuni zilianza kuwa story nyingi sana mara baada ya yeye kuhusika kwenye baadhi ya shughuli za serikali kwenda kutumbuiza, basi rais kumtaka pia aweze kugombea kwao huko Tandahimba. So Harmonize ameonekana Chitohori na ameshare video clip tofauti tofauti, amefika mpaka shule ya msingi ambayo alisoma na ametuonyesha pia darasa ambalo ameweza kusoma. Watu wengi wamebaki na gumzo kubwa kuhusiana na je, Harmonize ameenda kuweka nia na yeye kwao au kuna nini ambacho ameenda kukifanya, pia ukizingatia kumekuwa kuna tiania tiania ambayo inaendelea. So chukua time yako kuweza kuziangalia hizo video clip tofauti tofauti kutoka kwa Harmonize, alafu niachie comment yako hapo pia, ungependa na yeye atie nia huko Tandahimba kwao Chitohori alipozaliwa, awe mbunge kwa ticket ya Chama cha Mapinduzi pia. So niachie comment yako hapo chini, niambie pia unaonaje namna ambavyo Harmonize amezua gumzo kubwa mara baada ya kufika kijijini kwao, ikiwa ni sehemu labda tu ameenda kusalimia na nini, lakini kwenye huku kutia nia tia nia watu wameingiwa na wasiwasi kwamba huenda pia akatangaza jimbo. So tuendelee kusubiri, tutafahamu mengi zaidi, lakini endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago kwa ajili ya update zaidi. Tumeshika kasi sana pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata habari zote za siasa, burudani, michezo kwa wakati sahihi kabisa. So chukua time yako kuweza kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter kwa ajili ya update zaidi, lakini subscribe kwenye YouTube channel ya SamMisago, then turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu. Sijui nitie nia na mimi.